Inatokana na imani yetu. Jinsi tunavyofanya mambo yatokana na imani yetu. Kwa hivyo hata kama tunaenda sote mbinguni, tuko tofauti tukiwa hapa. Tofauti yetu ni kile tunachoamini, na mtu kile anachoamini ni muhimu sana, kwa sababu ndicho kinachoamua kila kitu, mwelekeo wa maisha yake. Na hivyo nataka twende tukajumuike pamoja tunapotamka tamko letu la imani. Mtarudia nyuma yangu tamko hili. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Na kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na wamwamini Mungu Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Tushirikiane katika Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana alibariki neno lake. Na tuombeni. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu tukiomba kibali ya kulisoma neno lako, ukaturidhie na kuturuhusu kulisoma neno hili takatifu kwa vinywa vya udongo. Nena nasi, kwa sababu kwako kunakaa kweli yote. Neno hili litume likamfikie kila mmoja aliye hapa na wale tunaoshiriki sote ibada hii ulimwenguni pote. Litume neno hili likaponye, liponye ndoa, liponye familia, liponye maisha ya kiuchumi, likaponye hali za kisiasa za mataifa mengi, na Bwana ukatawale na kumiliki mahali pote watu wanapoishi. Okoa mtu kupitia neno hili mchana wa leo, na regesha tumaini kwa watu wasio na tumaini. Wasaidie wajane, wasaidie mayatima na mgeni ambaye yuko katika nchi sio ya kwao. Wahurumie wanaotaka kurehemewa na uwashike mkono wanaohitaji msaada wako. Tumeuliza hayo kwa uaminifu ya kwamba Bwana utalitimiza neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tumpeni Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tukashirikiane pamoja mchana wa leo katika neno la Mungu ambalo hili neno ni neno la uumbaji, ni neno lililosababisha kuwepo kwa vyote tunavyoviona ambavyo vina uhai na visivyo na uhai. Ni neno la uumbaji na ni neno linalosababisha mambo kuweko, kwa sababu hili neno ndilo lililosababisha kwanza vyote vilivyoko vinavyotamanika na mwanadamu awepo. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba vitu vyote alitangulia kusema neno lake, akalituma akisema, na kuwe hiki kikawa, Na kuwe hiki kikawa, na iwe hivi ikawa. Alipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, akasema kwa nafsi yake, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili kwamba akatawale tuliyoyaumba. Na kwa sababu hiyo neno ndilo lililosababisha kuwepo kwa kila kitu. Wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu na wajue hii ya kwamba tuko hai kwa sababu ya hili neno, kwa sababu Mungu alitaka tuwepo duniani aliposema tukawepo, na Mungu akisema turudi mchangani tutarudi. Kwa hivyo neno la Mungu ni muhimu kwa wanadamu na viumbe vyote duniani, maana kwa neno lake vyote viliumba, na pasipo neno hakuna kitu chochote kilichoumbwa na kilichofanyika ambacho tunakiona siku ya leo. Katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza aya ya kwanza, ambao sio maandiko yote tutakayosoma, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika ambacho kimefanyika. Ndani ya neno mna uzima. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo kisababishi kikuu cha kila kitu tunachokiona kinachotamanika, na neno la Mungu ndilo lililosababisha tuumbwe vile tulivyo, wanadamu wanaotamani mema. Na hivyo mema yote tunayoyatamani asili yake ni Mungu. Kwa hivyo kabla hatujaanza, nataka kuambia nyote hivi ya kwamba hatuwezi kutamani ya Mungu ikiwa hatuna haja na Mungu. Mhubiri mmoja alisema kama unahitaji vya Mungu, anza kutafuta vya Mungu. Huwezi kutafuta vitu vya mwenyewe na mwenyewe ukawa huna haja naye. Ni vizuri kujua ya kwamba dunia tunamoishi inaongozwa na kanuni. Kanuni ni taratibu inayoongoza kufanyika kwa mambo. Amen. Amen. Umeajiriwa, huwezi kupata manufaa ya kuajiriwa ukikataa aliye kuajiri na hiyo kazi uliyoajiriwa nayo. Na hii ndiyo sababu watu wengi hata wanashindwa na kukaa na kudumu katika ndoa. Kwa sababu gani? Ameolewa, lakini kumbe alivutiwa na alivyo navyo huyo mwanamume, lakini hana haja naye huyo mwanamume. Na hiyo ndio sababu watu wengi hawatakaa kwenye ndoa. Mvulana ama mwanamume alimpenda huyu msichana kwa uzuri wa nje, alipoanza kuishi naye akagundua mambo mengi ambayo hayaonekani kwa nje, akasema huyu hata kumbe si vile nilivyofikiria na si vile nilivyoona. Kwa nini huwezi kumpenda mtu ukakataa tabia zake? Kwa sababu tabia zake na yeye ni kitu kimoja. Tuko sote? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunataka kujua asili yetu ilitoka wapi, mpaka tujue habari hizi za asili yetu ziko wapi. Kuna watu wengi hawampendi Yesu, ukimuuliza hana sababu yoyote. Ni kwa sababu kuna watu wamemshawishi asiwe na haja ya Yesu. Lakini watu wamekaa siku moja wakajiuliza, mwanzo wa maisha yangu ulianza wapi? Huwezi kusema mwanzo wangu ulianza na baba na mama. Ni nani alimfanya mwanadamu awe na uwezo wa kupata watoto, awe na uwezo wa kusababisha kuwepo kwa watu duniani? Ni Mungu. Na hivyo kama Mungu ndiye chanzo cha uhai wote, mwanadamu hawezi kuwa chochote mbali na Mungu. Na watu wengi ambao wanavunjika moyo katika maisha ni wale wanaofikiria huko njiani baadaye maisha yake lengo kubwa ni mali. Wapo watu wengi ndugu zangu, siku ya leo walitafuta mali wanazo, lakini moyo wa mwanadamu hautoshelezwi na mali. Moyo wa mwanadamu ni mtupu mpaka ujalizwe na asili yake aliyoumbwa nayo mwanadamu. Moyo wa mwanadamu haujalizwi na mali, haujalizwi na chochote, unajalizwa na mapenzi ya Mungu, unajalizwa na Mungu. Kuna nafasi ndani ya moyo wa mwanadamu ya mhitaji Mungu, ndio mtu asikie amefika, asikie ametosheka, asikie amefika kilele. Hiyo ndio sababu watu ambao wanamweka nje Mungu.
Katika maisha yao wanang'ang'ana kutafuta mali na vitu vingine, wanajipata ni watupu, wanatumbukia kwenye pombe na anasa ili kujaza utupu wanaosikia. Mwanadamu akimtoa Mungu nje ya maisha yake, kuna kitu kinaitwa mahesabu ya maisha yake yanaharibika kabisa. Kizungu inaitwa equation. Equation inaharibika kabisa. Chochote unachofanya hakileti maana tena. Chochote mtu anachokimbilia hakileti maana tena. Na hiyo ndio sababu maandiko ya siku ya leo yanatupeleka katika jawabu sahihi. Kwa hivyo na twende sote katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13, tutasoma aya ya kwanza kifungu cha kwanza hadi cha tatu, A na B. Nikisema A na B hatumalizi aya ya tatu yote, halafu tutaruka tusome kitabu hicho hicho mlango huo huo ambao ni Mathayo 13, tutasoma aya ya 33 mpaka aya ya 35. Nitasoma. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano wengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema. Aya ya 33. Akamwambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaistiri ndani ya pishi tatu ya unga, hata ukachachwa wote pia. Na tumpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya hili neno. Mungu alipokuwa amepanga kuumba ulimwengu na mwanadamu ndani yake, alikuwa anataka kuumba ulimwengu katika mfumo wa utawala wake. Mfumo ni utaratibu. Alipanga kuumba kila kitu kwa utaratibu wake wa mbinguni ulivyo. Alipanga kuumba vitu kwa mfumo wa kule mbinguni kulivyo. Swali linakuja hapa, ni utaratibu gani ulikuwa mbinguni na uko hata hivi? Mbinguni utaratibu ulioko ni utaratibu wa utawala unaitwa ufalme. Mungu akiwa mfalme. Kwa hiyo alipokuwa anaumba dunia, alikuwa anaumba eneo la ufalme, eneo la utawala. Na hiyo ndio sababu tukisoma kitabu cha Mwanzo tunasikia tamshi za kiutawala kama na tuumbe samaki wa baharini wakatawale bahari, na tufanye ndege wa angani wakatawale anga, na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale na kuvitiisha vyote tulivyoviumba. Ni muhimu sana wakati tunapojifunza neno la Mungu tuzingatie tamshi zilizo humo. Tamshi zinaitwa misamiati, kizungu ni vocabulary. Kwa hivyo kuanzia mwanzo, from the word go, Mungu alikuwa analeta ufalme wake duniani, alikuwa analeta utawala duniani. Na hivyo vyote Mungu alivyoviumba aliviumba katika utaratibu wa utawala. Hiyo ndio sababu wanyama wote huko msituni Mungu aliwapanga kiutawala, na kuna mnyama ambaye ni mtawala wa wote, na mnyama huyu anawala wote, na mnyama huyu anaogopewa na wanyama wote. Umekubaliana mpaka hapo? Halafu vitu vyote vikawekwa chini ya mwanadamu kama mtawala. Hiyo ndio sababu Hata kama ngamia ni mkubwa, hashindi mwanadamu kumla nyama. Na hakuna siku ngamia kama anachinjwa atasema mimi sitaki, maana uwezo huo hakupewa. Maana anayemchinja ni mfalme wake, anayemchinja ni mtawala wake. Na kwa sababu hiyo, katika utawala kuna mambo mengi yanayohusiana utawala wa kifalme, na utawala wa kifalme una asili moja, mahali upo lazima upanuke. Mahali ufalme upo lazima upanuke. Na hoja hiyo inatuleta katika historia ya bara la Afrika na mabara mengine yaliyotawaliwa kikoloni, yaliyokoloniwa. Swali ni kwa nini yale mataifa yaliyokoloni Afrika, yaliyotawala Afrika na yako leo, kwa nini hayatawali tena? Kwa nini haitawali bara la Afrika tena? Kuna kitu kilibadilika. Wakati walipokuwa wanatawala bara la Afrika na mataifa mengine, utawala wao ulikuwa wa kifalme, kwa sababu ni asili ya utawala wa kifalme kupanua eneo lake la utawala. Falme zilipoanza kuanguka na mfumo wa demokrasia kuja, asili ya utawala wao ikabadilika, ikawa sasa imeingia asili nyingine ya utawala ambao hauruhusu kutawala maeneo mengine. Tuko mpaka hapo? Kwa hivyo jambo la kwanza, asili ya kwanza ya ufalme, ufalme ili uweko mpaka uwe na uwezo wa kupanuka. Na hii ndio inatufikisha mahali kwa kujua kwa nini Uingereza hata kama iliyapatia mamlaka mataifa yaliyokuwa chini ya koloni yao, kwa nini bado yale mataifa aliyakusanya na yako pamoja yakiwa na jina Jumuiya ya Madola, yakiwa na jina Commonwealth? Kwa sababu Uingereza ingawaje ina utawala wa kidemokrasia unaongozwa na waziri mkuu, bado ni taifa lililo chini ya milki ya kifalme. Kwa hivyo nguvu ya Uingereza haitokani na Uingereza, inatokana na dola yake, eneo ambalo bado lina ushawishi mkubwa katika dola yake. Tuko mpaka hapo? Na hiyo ndiyo sababu wakati Yesu alipokuweko duniani aliwafundisha wanafunzi wake sala ya Bwana, akasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yafanyike. Maana ufalme una mapenzi yake, yafanyike hapa duniani palipo na ufalme wako ulioweka, palipo na amani zako za kifalme. Mapenzi yako yafanyike hapa kama yanavyofanyika. Na mapenzi yake Mungu ni ahakikishe ya kwamba raia wake wanapata riziki, na utupe riziki zetu za kututosha. Na utawala huwa unatoa tangazo la kuwasamehe makosa raia wake, na utusamehe makosa yetu. Na mwongozo wa mfalme akusamehe makosa ni uwe una uwezo wa kusamehe wengine, kama sisi nasi tuwasamehevyo watukosao. Mfalme ni asiwajaribu raia wake, usitutie katika majaribu. Mfalme ana jukumu la kuwaokoa raia wake, na utuokoe na hayo huyo mwovu na hayo maovu, kwa kuwa ufalme ni wako, si wa mtu mwingine, na nguvu, maana ufalme una nguvu sasa na hata milele. Amen, amen. Tuko sote. Na hivyo Yesu akiwa anaelewa kusudi la Mungu la kuumba ulimwengu na vitu vyote, alipokuwa hapa duniani akawa akiwafundisha watu. Biblia katika kitabu cha Mathayo mlango 13 Kuanzia aya ya kwanza inasema, siku moja akatoka nyumbani na akaenda kando ya ziwa, na watu wengi wakamkusanyikia. Kwa hivyo jambo la kwanza, kile kitakachofuata ni Yesu anafundisha watu wengi. Hayo ndiyo mazingira yaliyopo. Kwa hivyo ni Yesu na wanafunzi wake wamezungukwa na watu wengi, na ni asubuhi, Yesu ametoka nyumbani na watu wengi wameenda. Kwa nini? Milango inayofuata huku nyuma ambayo imetoka mlango wa kwanza mpaka wa 13 unatuonyesha mazingira, kwa nini watu wengi walikuwa wanavutiwa na Yesu. Na hili ndiyo hoja iliyo hivi sasa. Wengi hata kama hawana haja na Yesu, Yesu ana watu wengi duniani. Yesu ana watu wengi, ana mvuto mkubwa kwa sababu moja, huduma yake na mafundisho yake ni huduma na mafundisho ya kifalme. Amen. Na watu walipomkusanyikia, Biblia inasema akafumbua kinywa chake akawafundisha kwa mifano. Sema akawafundisha kwa mifano. Mahali pengine katika huo mlango huo inasema, na bila mifano Yesu hakufundisha neno lolote. Mifano ni nini? Mfano ni stori ya maisha ya kawaida ya kila siku inayotumiwa kufundisha ukweli wa mbinguni. Mfano ni stori ya maisha ya kawaida watu wanaoyaishi na vitu vya kawaida vilivyowazunguka, iliyokuwa ikitumiwa na Yesu kufundisha ukweli wa mbinguni. Maana kweli za mbinguni bila kufundishwa kupitia mifano hatuwezi kuelewa, maana mambo yaliyo mbinguni yanaelezwa na mambo tuyaonayo. Biblia linasema mambo tunayoyaona ni kivulivuli cha mambo mema yaliyo mbinguni. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na mtu mwingine atauliza, je, mabaya ni kivulivuli cha mambo mema, cha mambo mabaya? Lakini Biblia inasema ni mambo mema ndio yaliyo mbinguni. Maana mbinguni hakutakikani rabusha. Shetani alisababisha rabusha, akaleta upinzani. Baba wa upinzani wote ni Shetani. Maana hakuna upinzani wowote katika nchi yoyote ambao hautumii mabaya kushawishi watu. Hakuna upinzani wowote unatumia kanuni za Shetani. Hata kama hutaki, umia hapo ulipo, ni ukweli wa Mungu. Na kama Mungu angehalalisha upinzani, Shetani hangetupwa huko. Mbinguni hakutakikana upinzani kwa sababu utawala wake ni wa kifalme. Na Biblia linasema Yesu akiwa anataka kufundisha kuhusiana na mambo ya ufalme, akataka kueleza ufalme ulivyo, asili ya ufalme ulivyo, akasema ufalme wa mbinguni umefanana. Sasa anaanza mfano, na mlango wa 13 una mfululizo wa mifano mingi sana, lakini sasa tunataka kuangalia mfano ulio katika aya ya 33 mpaka aya 35. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoichukua mwanamke akaitia ndani ya pishi za unga. Pishi ni kipimo, halafu akaifunika. Biblia inasema mpaka unga ukachacha wote. Kuna mambo nataka kueleza, ndiyo mifano ya Biblia haitafuti maana yake. Maana yake huko iko mwisho wa huo mfano. Maana yake huwa iko mwisho wa huo mfano. Kwa hivyo hatuwezi kusoma mfano wa mwana mpotevu halafu tuanze kueleza baba alikuwaje, mtoto alikuwaje, kule alikoenda kulikuwaje. Sio lengo la mifano, maana mifano sio ujumbe wenyewe. Mifano inatumiwa kufundisha kweli moja, na hilo kweli kwenye mifano ya Biblia, hilo kweli inayofundishwa iko chini ya huo mfano. Kwa hivyo tumesoma tukafika mahali tukasimama, hatujamaliza hayo maandiko.
Mfano huu unasema ufalme wa Mungu umefanana. Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu anataka kueleza ufalme wa mbinguni ulivyo, akitumia mfano wa maisha ya kawaida duniani, na akatumia mfano wa kawaida wa wakati wa Wayahudi, akitumia mfano wa wamama wanapotengeneza mikate. Na mfano huu akatumia mama ambaye anataka kutengeneza nini? Mkate. Enzi za Bwana Yesu, chakula cha Wayahudi kilikuwa kinatokana na ngano. Hakukuwa na mihogo, hata hivyo hakuna mihogo Israeli. Sababu chakula watu wanachokula kila mahali duniani inategemea utamaduni wao na inategemea kinapatikana hapo kwao. Ukienda nchi jirani hapa Uganda, hawali sima, wanakula ndizi, kwa sababu ndizi kuanzia tangu kitambo ndizo zilizokuwepo Uganda. Kwa hivyo ukipeleka njaa yako huko ya sima, ni huo umejipanga, maana utakula ndizi na njugu huko mpaka urudi hivi. Kwa hivyo wale wanaopenda kuolewa kila mahali unajitayarisha, kwingine utaenda ukasugue mpaka uzoee huko ile kimbaya mbaya. Basi Uganda ni mbali. Hapa Kenya tayari kuna maeneo ambayo hawakuli sima, ni kidheri, mgokoi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo Yesu anaeleza ufalme wa mbinguni ulivyo kwa vitu vya kawaida vinavyoendelea mijini kwa watu wa jamii ya Israeli, na anatoa mfano wa mama anayetaka kupika chakula na chakula chao kinatokana na product za ngano, na walikuwa wakifanya jambo ili ndio unga wa ngano utengenezwe mkate. Walikuwa wanatumia kitu kinaitwa chachu. Chachu ni madini yanayochachua unga wa ngano ambao ukiufinyanga na maji, ukiuacha kwa muda, unga wa ngano unafura, ndio unaweza kuuchoma ukawa mahamri, unaweza kuuchoma ukawa mkate. Sisi hapa tunaita hamira, wazungu wanaita baking powder, inaitwa hivyo, ni hivyo eh? Sasa ni yeast, ni yeast, ni yeast. Hasa kazi ya yeast ama hamira, hata ukatia kidogo, wale wanaopika mahamri wanajua sana, ni huo umezoea. Bila hivyo ukamwaga vijiko 5 kwa mfuko mdogo wa ngano, hamuli hivyo hayo mahamri, mwanzo hamtayakula. Kwa nini? Jambo la kwanza, yatafura mpaka yatoboke. Ukiyaweka kwa mafuta yatakunywa mafuta, halafu yatakuwa chachu hayo mahamri. Sababu yenyewe asili ya chachu ama hamira ama yeast, huwa ukiweka kidogo, ukikoroga na maji, yaenea yenyewe mpaka huo unga wote uenee chachu. Hasa Yesu anasema ufalme wa mbinguni uko hivyo. Hakuna mtu anaweza kuuzuia ufalme. Na ufalme wa mbinguni sasa unawakilishwa na wokovu, unawakilishwa na watu wa kuokoka, unawakilishwa na kanisa. Hakuna awezaye kuzuia injili kupenya nyumbani kwao. Hakuna awezaye kuzuia wokovu kupenya nyumbani kwao. Utapenya kidogo na mtoto mdogo wa Sunday school, ukifungua macho mji mzima umepinduliwa juu chini, watu wanamsifu Yesu. Na kadri unavyopinga Yesu, maadamu kwenye nchi yako watu wameokoka, humalizi maisha bila kuokoka. Maana ufalme wa mbinguni una uwezo wa kuchachua watu ambao hawajachachuka. Unangoja siku yako ndugu uokoke, maana kuna wengine hawataokoka kwa amani. Hata wale tunaofuata pamoja katika ibada, kuna wengine hawataokoka kwa amani, kwa sababu wokovu ni ufalme.
Eda utake ukatae, kama jina lako limewekwa kwenye orodha ya wale ambao Mungu anataka waokoke, utaokoka. Kwa nini? Injili imetapakaa kila mahali, mpaka kwa mtandaoni. Ingawaje kuna watu wanahubiri mahubiri ya uongo, lakini Mungu anainua kizazi na wahubiri wengine hivi katika bara la Afrika ambao watasimama, wasijichachue, wasijinajisi, watasimama na kweli, watahubiri kweli, na kweli itawaweka huru watu, na kweli itawafungua watu huru, maana neno lake Kristo ni kweli, na kila atakayejua kweli, kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka tumalize huo mfano Yesu anaoueleza ili tujue maana yake huu mfano ni nini. Kwa hivyo tunaendelea mpaka tumalize. Tuko sote? Aya ya 34. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyostirika tangu awali. Kwa nini Yesu alitumia mifano? Jibu liko hapa hapa. Alitumia mifano kufundishia ili atimize yaliyonenwa na nabii. Nabii alisema kabla Kristo hajazaliwa zamani sana, nitakifunua kinywa changu, nitafungua midomo yangu, nami nitanena kwa mifano na kuwafundisha watu kwa mifano, na nitafundisha kwa mifano ili yaliyofichika yawe wazi, ili yaliyostirika yawe wazi. Kwa hivyo hilo ndilo kusudi la mifano. Mifano Yesu aliitumia ili kuleta nje kilichofichika, ili kukifanya kilichofichwa na watu kije juu. Na hapo mwanzo sote na tujue ya kwamba wale wanaoitwa ufalme wa Mungu leo ni watu waliookoka. Maana kuna wakati Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, ufalme wa Mungu uko wapi na unakuja lini? Yesu akasema, msitafute tafute wala kuuliza uliza ufalme wa Mungu uko wapi, maana ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Kwa hivyo wanaobeba ufalme wa Mungu, wanaobeba utawala wa Mungu ni wale waliomwamini Yesu, wale ambao ni watakatifu, wale wanafunzi wa Yesu, walioshwa na damu ya mwana kondoo, waliomgeukia Bwana, ndani yao wanabeba ufalme wa Mungu. Na hii ndiyo sababu ya ujumbe wa leo. Hakuna mtu anaweza kuficha jambo baya mbele ya Mwokozi. Ni vile watu wengi hawapendi kusema, lakini ukisimama mbele ya Mwokozi ukimtendea mabaya, dhamira yake itakukataa. Ukisimama mbele yake anasikia kukukataa, maana nguvu za ufalme ndani yake zinafanya yaliyofichwa kinyume chako yaje juu, inafanya yaliyofichika kwako yajianike nje. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kama umeokoka, hata kama watu wanakupangia mabaya, nguvu ya ufalme iliyo ndani yako itayafanya mabaya wanaoyapanga sirini. Nguvu za ufalme zitaleta wazi nje. Ni vizuri na ni salama kuwa ndani ya Yesu. Ni vizuri kuokoka, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa watu wengi walio na roho mbaya, watu ambao kufanikiwa kwako hawakutaki, Kuinuka kwako hawataki. Wewe mchungaji ukiinuka, kuna watu katika kanisa hawasikii vizuri, wanaanza kukutana na kushawishi waumini wapange mabaya juu yao. Lakini nina habari njema mchana wa leo, kama umeokoka na yapangwe yapangwayo na wakae vikao wakaavyo, lakini nguvu ya ufalme ulio ndani yako utayaweka wazi yote. Ni kipimo cha siku tu kinangojea, na yaliyositirika yatawekwa wazi. Na wakati yatakapokuja kuwa wazi, moyo wako utatulia, imani yako itaimarika, furaha yako itarudi. Utajua kwa nini Mungu aliyaacha kwa muda yawe sirini, ili wanaokupangia mabaya wapange wamalize, mpaka wawe wamechoka, mpaka wawe hawana la kukupangia tena, mpaka shetani awe amemaliza. Maana wanashangaa kadri wanavyokaa kikao, wewe huna habari. Huchakuri chakuri watu wanasema nini kukuhusu. Si kazi yako iliyokuleta duniani, si kazi yako iliyokuleta duniani hiyo. Mimi naona watu wajinga wengi kwenye mitandao wanatupa vineno vya kijinga, vineno vya kifala huko mitandaoni, wanikasirikia, lakini nanenepa. Mpumbavu sana wewe, ni mjinga. Waliookoka hawasumbuliwi na kunenwa, maana kama wanenwa ni kwa sababu waenda, maana kama wanenwa ni kwa sababu wafanikiwa, maana wakunenao umewapita, hawakufikii kiwango cha maisha yako. Na habari njema mchana wa leo, ukiokoka uko salama, ukiokoka uko salama, ukimpokea Yesu uko salama, maana wabeba ufalme na ufalme una nguvu za kuyaleta wazi yaliyostirika. Amen, amen, amen. Yatakuja wazi siku moja ukifanikiwa kile ambacho unakipinga. Watasema wenyewe, watakuja, maana wengine watataka kujihalalisha kwako ili kwamba wajioshe, maana wanaona umefika mahali pengine. Leo wanakutenga kwa sababu una watoto wengi, kwa sababu ndoa yako imeyumba, lakini kwa sababu uko ndani ya Yesu unawakilisha ufalme, umebeba ufalme, ufalme unakuandalia mambo mazuri. Siku ya baadaye adui zako watageuka kutangaza habari za mabadiliko ya maisha yako. Mimi nimemea sugu. Hata niulize huko wanasema nini, huko mitaani wanasema nini? Mimi nimemea sugu. Sitafuti watu wanasema nini kunihusu. Mwambie mwenzako, askofu wetu amemea sugu. Mimi sitafuti kujua watu wanasema nini, mimi najua tayari wanasema. Chochote nitakachoamua watasema. Ukivaa vizuri watasema, ukila vizuri watasema, ukilala njaa watasema, ukiwa hugonjeki watasema, ukigonjeka wanasema unao. Kila kitu utakachofanya duniani watu watasema. Usiishi na wasemavyo watu. Kuna wimbo unasema usitafute tafute wanasema nini tena, usichunguze chunguze we watu wanasema nini, panda panda juu juu, wanasema nini? Oh, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hakuna mtu duniani ambaye watu wakikugeuka hujui. Hakuna mtu duniani ambaye watu wakikugeuka hujui. Utajua hawa watu wamenigeuka, na kama si mmoja si wawili, jua kuna mahali wanakutana kupanga. Wewe jua hivyo. Funga masikio yako kama chura kiziwi, nunua nyama, pika pilau, kula na raha na soda tangawizi, teremusha, toa dera jipya lenye mtandio, jifunge, jipake lipstick inaonekana na watu wote, jipulize marashi ya maiti, pita kati kati yao. Si kwamba nimejipuliza marashi ya maiti kwa sababu ni mimi maiti. Napita kuangalia watu waliokufa, Barikiwa mama. Napita niangalie watu waliokufa, maana mtu aliyekufa hasikii raha juu ya pilau. Mtu aliyekufa hasikii raha watu wanapofanikiwa. Yeye kazi yake anapenda mambo mabaya kwa sababu amekufa. Neno linasema watu wakiwa hawajaokoka, hata kama wanaishi bado wamekufa. Lakini sisi tuliokolewa, hata tukifa tutakuwa tunaishi kwa sababu ya yeye aishiye ndani yetu. Hiyo ndio sababu sisi hatusumbuki. Mwanangu, ukisumbuka dunia hii, watu wanasema nini? Wajipotezea wakati wako, wale hawaendi kokote. Kuna watu tu wamekuja duniani na assignment ya shetani, wako hivyo mpaka watakufa hivyo. Ni mfano wa Yuda, alikuja duniani na kibarua cha kishetani peke yake. Kuna watu duniani Kenya, kila mahali, wazungu kwa Wahindi kwa Afrika, changanya, hakuna chilamu. Hawa watu wanafurahia wakiweka uchungu ndani ya maisha ya watu. Hawajitafutii mema wao, hawajifikirii wao, ili wajisikie vizuri ni wakae kikao kuzungumza mtu. It's like huyo mtu ndiye anawafanya wasifanikiwe. Hawa ni watu wana ushawishi wa kishetani. Hawa wanabeba kitu kinaitwa chachu. Wakiingia kwenye jamii wanagonganisha watu wote na wanawashawishi wajinga na wapumbavu miongoni mwa jamii. Wakiingia kwenye kanisa wanatafuta watu wajinga wenye ujinga kama wao, walio na pepo wa utambuzi, wawagonganishe. Wewe unayebeba ufalme, funga masikio yako, maana kuna Mungu anakupigania. Sasa kutulia, maana yanayopangwa sirini yatakuja mwangani. Hakuna mtu wanaopatana na mabaya wakaendelea maisha yao yote. Kuna siku watakosana. Jua hivi, wanakukalia kikao kuongea mabaya, hata wao wenyewe hawapendani. Ni wamekuja pamoja tu kwa sababu kuna adui ambao wote wanamchukia, lakini maneno yao yakianza kuisha nguvu, maana hawako karibu na wewe tena, wanageukiana, maana hao wenyewe hawapendani. Na mabaya hayafichiki, mabaya hayafichiki. Amen. Mimi nampenda huyu Yesu, napenda maisha ya kuokoka kwa sababu yananipa amani, kwa sababu sisumbuki kinachoendelea. Kweli za neno la Mungu zilizo hapa zimenisitiri, zimenizunguka. Sina shida ya kujua ni nani anasema nini, ni nani amepanga nini. Nikiwa na Yesu niko salama, nikiwa na Yesu kesho yangu inahakikishwa, nikiwa na Yesu nimezungukwa na nguvu za Mungu. Kuna mwimbaji aliimba anasema, nimezungukwa zungukwa, nimezungukwa na nguvu za Mungu. Kwa hivyo nataka kusema na wale ambao tuko pamoja katika ibada hii, kama hujamwamini Yesu Kristo, hiyo ndio sababu unaharibu maisha yako na kupoteza wakati wako, kwa sababu wewe kazi ni kusikiza watu wanasema nini. Hiyo valvu hiyo nataka leo Yesu aifunge. Mkaribishe Yesu, ukaribishe ufalme wa Mungu. Neno la Mungu litakuwa likikusaidia kama sisi, na wewe utaanza kuona maisha yako yamechukua mwelekeo mpya. Na tuombe sote pamoja. Wewe ambao unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, tafadhali omba ombi hili pamoja nami, kama unataka kumpokea Yesu, kama unataka kujiunga katika ufalme wa Mungu ili uwe salama, ili yanayopangwa juu yako maovu yasitirike, yasisitirike, yawe wazi, Mungu ayafunue. Omba ombi hili, fuatilia nyuma yangu maneno ninayoongea, niigize maneno. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi, nasumbuka kwa sababu mimi naongozwa na dhambi. Naja kwako leo, najiunga na ufalme wako. Natamani niwe raia wa ufalme, na kuomba kwa rehema zako, futa jina langu katika orodha ya watenda dhambi, liandike leo katika orodha ya uzima wa milele. Nimeokoka leo, nitafuatilia ibada za kanisa la Bethel. Nataka niimarike katika neno lako, nijue haki zangu kama raia wa ufalme. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Baba wa mbinguni, nataka kukushukuru kwa sababu ya wale wameomba ombi hili pamoja nami, wamekuwa wanao katika ufalme wa mbinguni. Jitukuze maishani mwao, ingilia maisha yao, ukayafanye maisha yao kuwa imara sasa, yasimamishe. Kama kuna mtu anasumbuka kwa sababu amekataliwa, Bwana ufalme na ukamfiche, ufalme ukamtie furaha na nguvu katika jina la Yesu. Ndoa inayovunjika na ikasalamike na kufunguka, wanaotaka kuolewa na kuoa na ikawezekana, maana ndani ya ufalme kila kitu kinawezekana. Ambao hawana ajira kawape ajira, wafungulie neema ya kupata riziki zao wakajiendeleze. Ambao biashara zao zimekwama zifungue, na Bwana ukawanufaishe wote katika ufalme, hakuna mapungufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Wakati tunapomaliza, ningewaomba wote ambao tumeshiriki pamoja katika ibada hii, wakiwa huko wanashiriki nasi katika mtandao, tuna furaha kukukaribisha uwe pamoja nasi ili kwamba tujumuike katika jamii moja. Alika wenzako kila Jumapili tukajumuike pamoja, na wakati mkifika watu 10, 20, kuna namba utaiona hapo kwenye hicho kioo, mpigie huyo ambaye ni fundi wa mitambo, atatuelekeza tuanzishe kanisa mahali ulipo, ufundishwe neno la Mungu liwezalo kukuhakikishia urithi wako. Bwana awabariki nyote. Amen.